Wako Padre Salutari, mpendwa sana Baba Paroko Evans Mavumilio, paroko wa parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Maua, wapendwa mapadi wenzangu, mpendwa shemasi, mpendwa sista wetu mnadhiri, Sister Fides, pamoja na masista wote, wapendwa mafrateli, wapendwa waseminaristi, wapendwa watoto wa Utoto wa Yesu, wazazi, ndugu, jamaa na taifa la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 2025, Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Mungu ni mwema na kila wakati, hiyo ndio asili yake. Basi naombeni mniruhusu niwatambulishe kidogo hawa wenye shukurani ili tujue ni nani anasherehekea nini. Naomba nianze na Sister Fides Marenge. Sio vibaya, bado yuko huko mbele kila saa watu wanamuona. Ukisimama hapo sio mbaya kwa dakika chache. Simama hapo juu. Basi huyu ndio sister wetu, anaitwa Sister Fides Akley Marenge. Ni mzaliwa na mbatizwa wa parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Maua. Wazazi wake ni Akley Marenge na Mama Adela Francis Nguma. Mimi nilizoea ukishaona watu wametoka huko ng'ambo ya Muo ni Makundishi, lakini ameniambia ni Wakanje. Ni Kanje? Ni Makundishi, ametoka katika mtaa wa Makundishi. Shirika lake linaitwa Guardians. Na nikiendelea hapo ameandika hapo Kiingereza Guardians of the Reign of the Heart of Jesus, au kwa kifupi Guardians. Yaani manake ningefafanua Guardians ni walinzi. Fikiri shirika lake linalinda hazina za kanisa, moyo wa sala, imani thabiti, maadili ya Kikristo. Ndio shirika lake hilo, Guardians. Aliingia shirika mwaka 2015, hilo shirika lake hilo. Katika ukiingia shirika kuna sehemu muhimu sana ya malezi wanaita unovisi, ili uanze kulelewa kuwa sister. Basi alifanya kuanzia mwaka wa 2016 hadi 2017 na aliweka nadhiri za kwanza mwaka 2018. Malezi yote aliyafanya na nadhiri za kwanza na utume wa kwanza alifanyia katika nchi ya kigeni, nchi ya Spain, katika mji unaitwa Madrid, na pia alifanyia katika mji mwingine wa huko Spain, Salamanca, na mji mwingine unaitwa Valladolid. Na huko alipokuwa sister tu hivyo alionekana huyu anaweza kuwa matron, akawa anasimamia wanachuo. Alafu aliendelea kukaa katika shirika hadi 2024 akaweka nadhiri za maisha, na hii alilifanyia nchini Kenya katika eneo linaloitwa Meru. Kuanzia hapo amepangiwa tena utume, na utume wenyewe ni kuanzisha nyumba mpya ya shirika lao katika jimbo la Bunda huko Tanzania. Kwa njia ya mapito yote sister amepita na mpaka hapo alipofika leo amekuja amshukuru Mungu kwa mema yote aliyomtendea. Tumpongeze sister wetu. Shukuru sister. Padi wetu yatosha kwa sababu ametuongozea ibada. Nimtambulishe tu kwa ufupi na hivyo tuweze pia na yeye kumfahamu.
Yeye ni mzaliwa na mbatizwa wa parokia Moyo Mtakatifu wa Maua. Wazazi wake ni ambao wameishi katika kijiji cha Makame Juu ni Elias P. Kisaka na Mama Yohana D. Mosha. Alisoma shule ya msingi Maua kuanzia mwaka 73 hadi 79. Alisoma seminari ya Uru, seminari ndogo, akasoma seminari kubwa huko Nairobi, inajulikana kama Apostle of Jesus Nairobi. Akafuzu na akakamilisha na akaja akapata ushemasi wake Nairobi mwaka 1999 huko huko Nairobi, na upadrisho alipata Moshi mwaka 2000. Kwanza alipopata upadrisho alirudi Nairobi, makao makuu ya shirika lake, na akawa anafanya utume katika mazingira ya Nairobi kwa miaka 13. Na miaka 12 baada ya hiyo 13 alipangiwa utume katika nchi ya Amerika na hasa katika majimbo ya Oklahoma, Allentown, Pennsylvania na katika jimbo la Cleveland, Ohio. Amepita mapito mengi na Mungu amembariki, na leo amekuja kuja kumshukuru Mungu kwa kumjalia miaka 25 ya utumishi. Makofi mengi kwake. Basi kama nilivyowaambia, Padre Odemari yeye ni wa shirika la mitume wa Yesu na anasherehekea jubilei ya miaka 25 ya utume wa kipadre. Wakati Sister Fides Marenge anasherehekea kufunga nadhiri za daima katika shirika lake la Guardians. Wote wanamshukuru Mungu kwa baraka alizowajalia, hivyo tuungane nao katika kumshukuru Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tazama nimekuja za mapenzi yako, ndivyo Zaburi ile ya 40 mstari wa 8 inavyosema. Wapendwa familia ya Mungu, hivyo nawakaribisheni tuunganike na Padre Odemari Bahati na Sister Fides Marenge kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyowajalia katika maisha yao. Padre Odemari alipewa daraja kama tulivyokwisha kusikia mwaka 2000 na sasa ametimiza miaka 25 katika maisha ya utume. Miaka 25 na miaka 50 ya utumishi kwa mujibu wa maandiko matakatifu ni maadhimisho ya jubilei. Naye Sister Fides katika shirika lake la Guardians amepata malezi, amepokelewa na ameweka nadhiri za kudumu, yaani amefunga nadhiri za daima. Ni bahati iliyoje kwamba wapendwa wetu hawa wawili wanaoadhimisha shukrani kuu kwa Mungu, nalo kanisa lote, sisi sote tukiwemo, tunasherehekea jubilei ya zawadi ya neno mwana wa Mungu kufanyika binadamu na akakaa kwetu. Imepata miaka 2025 tangu neno atwae mwili akae katikati yetu. Niwasalimuni tena basi kwa jina la jubilei hii tunayoisherehekea, Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Bahati ya Padre Bahati, anaitwa Padre Bahati, kwa hiyo bahati yake na ya Sister Fides wanadhiri za daima twaweza kuielezea kwa msemo wa Kichaga unasema, hana arini omana omanji naongora na wekia. Maana yake alipofanyiwa sherehe au alipotahiriwa mtoto wa mangi na wa maskini apate kuponea hapo. Yaani maana yake ni nini? Wakati tunashangilia kwamba tangu Kristu, tangu mwana wa Mungu atwae mwili azaliwe aje hapa kwetu kwa ajili 25. Kwa hiyo ni jubilei ya mwana wa Mungu, ni jubilei kubwa ya mwana wa Mungu. Hongereni kwa jubilei ya mwana wa Mungu. Na hawa wenzetu basi wana shukurani zao za miaka 25. Yaani Odemari akijiangalia, wakijilinganisha na Kristu, anajiona kama yeye ni ngoda anaponea hapo katika hiyo jubilei kuu. Tumpongeze na yeye. Lakini na sister zaidi, sister tunasema wote mnashukuru, lakini wanakuambia ukimuona nyani mzee amekwepa mishale mingi, huyu mwenzako amesafiri kipindi kirefu zaidi, kwa hiyo na wewe kuchanganywa na yeye, na wewe umeponea hapo kwake. Tumpongeze tena sister. Lakini na sisi sote tunadandia katika hiyo sherehe ya jubilei. Hiyo jubilei kuu ya 2025 inatuhusu sisi tu mahujaji katika matumaini. Kwa hiyo na sisi tumeponea hapo katika hii sherehe ya miamba, lakini na katika hizi za wengine. Hongereni na nyinyi wengine wote pia. Tuungane basi na mjubilei wetu na mnadhiri wetu kumshukuru Mungu kwanza kwa zawadi ya uhai na imani, kwani tunafahamu kuwa kila jambo lililo jema linatoka kwa Mungu. Pamoja nao tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya upadri, maisha ya kitawa katika shirika na neema za kuishi katika upadri na maisha ya uwakfu kwa uaminifu. Wamejitahidi si kwa nguvu zao, bali kwa msaada wa Mungu. Kwa neema ya Mungu wameweza kuwa kama walivyo. Tumesoma pia katika waraka wa kwanza wa Korinto ile sura ya 15 ya 10. Wanatualika tuje mbele ya Bwana kwa shukurani kama mzaburi alivyotuambia katika Zaburi ya 95 aya ya 2. Wanaungana na Daudi ambaye katika barua ya pili kwa Samueli aya sura ile ya 7 ya 18 tunasema, mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini hata umenileta hata hapa? Wanamshangaa Mungu, wanashangaa makuu ya Mungu aliyowatendea pasipo kujali hali zao za maisha, wakitambua kuwa wao ni wadogo kabisa mbele ya Mungu. Kwa moyo uliojaa shukrani wanamwambia Mungu asante kwa wingi wa neema na baraka nyingi katika maisha na wito wao. Wanatoa pia shukurani zao kwa wote waliowasaidia katika safari yao ya wito kabla ya kuwekwa wakfu katika wito wa kitawa na kipadre, wakati wa kuwa padre na kufunga nadhiri za mwanzo, na wakati huu wa kuishi maisha ya nadhiri za kitawa na upadre. Wana washukuru wote waliowasaidia kwa njia ya sala, mahitaji yao na kwa upendo waliowaonesha katika utumishi wao, na wote wanaoendelea kuwasaidia katika utumishi wao. Wanasema asante kwa wazazi wao, ndugu na jamaa wa wanafamilia. Sister, wazazi wake wapo, anawaambieni asante. Naye Padre Odemari walishatangulia katika haki, tuseme wapumzike kwa amani. Wanaendelea kuwashukuru walezi, mapadre na watawa wa kike na kiume na watu wote wenye mapenzi mema kwa jinsi wanavyoendelea kuwapa moyo katika utumishi wao. Kwa ukuu na baraka za mwaka wa jubilei na kwa zawadi ya mjubilei wetu na mnadhiri wetu, tafakari yetu iangazwe na maandiko kutoka katika kitabu cha Walawi kama tulivyosomewa somo kutoka ile sura 25 aya ya 8 hadi 22, na pia tuangalie Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 26 Na ule wa 46 hadi 56. Mioyo ya washangwela wetu inabubujika shukrani. Padri wetu na sista wanawiwa kushukuru kwa maombezi na ulinzi wa Mama Bikira Maria, mama wa Mungu, mama wa Bwana wetu Yesu Kristo na malkia wa mitume. Bikira Maria alisema ndiyo. Kwa ndiyo ya Mama Maria, ulimwengu ulimpokea kuhani wa milele ambaye ni chimbuko la utume wote wa kipadri na kitawa. Yesu anatuambia, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, nendeni duniani kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mathayo sura ya 28 aya ya 18 hadi ya 20. Ndiyo ya Maria imewawezesha Padre Odemari na Sister Fidensi kusubutu kusema ndiyo japo kwa herufi ndogo. Ya Bikira Maria ilikuwa ni herufi kubwa kabisa. Ndiyo, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyo. Mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Luka sura ya kwanza 38. Maneno hayo ya Bikira Maria yalifungua mlango wa wokovu, yalileta Krismasi kwa mara ya kwanza. Maria hakujua yote yatakayomkumba, lakini aliamini Mungu na alijisalimisha kikamilifu kwa mapenzi ya Mungu. Ndivyo na padri wetu kwa miaka 25 na mtawa wetu kwa miaka yake 10 wamekuwa wakimwambia Mungu ndiyo. Wao hakuwepo malaika moja kwa moja kutoka mbinguni kuwahakikishia kwamba kesho yao wakisema ndiyo mambo yatakuwaje, lakini kwa mapendo, kwa imani na kwa ujasiri walisema ndiyo na wakapokea utumishi katika kanisa. Wakati ndiyo ya Maria ilimleta Kristo duniani, ndiyo ya Padre Odemari inaendelea kumleta Kristo katika Ekaristi, katika sakramenti mbalimbali, katika neno, katika kusanyiko. Walipokusanyika wawili watatu kwa jina langu, nami niko kati yao. Na hata sista kwa kusema ndiyo, kila analotendea mmoja wapo katika wadogo anakuwa anamtendea Yesu. Kila ukarimu anaokuwa anaufanya unamfurahisha Kristu, kwani watu wanaona sura ya Kristu katika maisha yao. Ndiyo ya hao washangwela inaendeleza kuzaliwa kwa Yesu katika mioyo ya watu, familia na jumuiya mbalimbali. Shirika la padri wetu Padre Odemari linaitwa Wamisionari wa Mitume wa Yesu, Apostles of Jesus, ambapo maana yake kwamba wao kama wanashirika wanapaswa kuwa na ile roho ya mitume. Sasa roho ya mitume tumemsikia Paulo akisema kwamba na yeye alikuwa ni mtu mdogo sana, lakini Mungu akamwezesha kufanya makubwa. Petro pia aliwahi kumuuliza Yesu kwa niaba ya wale mitume wengine, alikuwa na mashaka fulani. Tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, basi tutapata nini? Mathayo sura ya 19 ya 27. Hili ni swali ambalo padri wetu na sista walipaswa kujua majibu yake kabla ya kuwekwa wakfu, kabla ya kuwa mapadri au kupokea maisha ya utume. Kabla ya kupewa utume wowote au sista alipofunga nadhiri, waliweka ahadi, ahadi ya utii, ahadi ya maisha ya usafi kamili na ufukara. Ni maisha ya kujitoa mzima mzima kwa Injili ya Kristo. Wametambua kwamba wito wao ni majitoleo, ni utumishi na ni kujikana na kuwa tayari kubeba msalaba. Kwa padre na sista wamejifunza kwa Maria, licha ya cheo chake kikubwa alichopewa na Mungu, alibakia daima mnyenyekevu. Unyenyekevu ndio chimbuko la kila wema, uzuri, huduma, upendo, msamaha, usikivu, Upole na fadhila nyingine. Kwa upole na unyenyekevu wa Padre Bahati na pia wa Sister Fides, watu mbalimbali wamemuona Mungu na kupata huruma na fadhili zake kupitia kwa hawa watumishi. Maisha ya miaka 25 ya padri imewapatia wengi mwanga. Kama mnaona hii mishumaa iliyowakwa hapa, miaka 25 ni ya kuwapa watu mwanga katika maisha yao. Kristu Mungu mwenyewe alipoumba kitu cha kwanza aliumba mwanga. Alafu Kristu alipokuja duniani kulipokuwa na giza akawa mwanga. Huo mwanga huo ndio unaendelea kusambazwa. Imekuwa miaka 25 ya subira, matumaini, upendo na hapa na pale, changamoto, mateso na hata machozi na tabasamu. Mwanga wa maisha yako padri ni kama taa ndogo lakini thabiti inayowaka kimya kimya, yenye kuwamulikia waliopo gizani na hata wale waliopotea njia waweze kurudi katika njia sahihi. Kwa tabasamu lako Padre Bahati, watu wamepata faraja. Kwa uvumilivu wako watu wamepata tumaini. Kwa uaminifu wako watu wameuona uso wa Mungu na rehema, na hivyo wakamshukuru Mungu. Nabii Danieli anatuambia hivi: wale waongozao wengi katika haki watang'aa kama nyota milele na milele. Danieli sura ya 12 aya ya 3. Kwa kuzingatia maagizo ya Mungu katika maadhimisho ya Jubilei, vipengele vinavyofuata vimesisitiziwa vifanyike. Tuangalie kwa umakini namna padri wetu amekuwa akitekeleza hii maagizo ya Mwenyezi Mungu katika kuadhimisha jubilei hii. Mwenyezi Mungu anasema ukimaliza miaka 50 ufanye jubilei ya jambo lolote katika wokovu, iwe ni ya ndoa, iwe ni ya kuzaliwa, iwe ni ya utume, iwe ni ya kukombolewa, iwe ni ya kufanya jambo fulani. Na kanisa nilivyoona kwamba miaka 50 ni mingi, nikasema hata nusu yake, ukifikisha 25 anza kula jubilei, lakini ukifika 50 pia uendelee. Sasa jambo la kwanza katika jubilei ni kupiga mbiu, tarumbeta, pembe, debe, taarifa kwamba kuna jubilei. Ndivyo inavyosema Walawi 25:9. Sasa niwaulize waumini wa Maua na wote tulioko hapa, je, mlisikia tarumbeta kwamba kuna jubilei kwa Padre Odemari? Hamkusikia? Na wauliza, mlisikia hamkusikia? Na kama ukusikia, hata leo wale waseminaristi wetu wamepiga matarumbeta. Tuwapongeze waseminaristi wetu. Lakini tunamshukuru zaidi padri kwa azimio lake kuadhimisha jubilei. Alisema ije mvua kuwe jua, lazima jubilei ni azimio. Anakaa mbali, tumeambiwa anakaa wapi? Anakaa nchi gani? Anakaa wapi? Amerika sio hapo nani, sio hapo Kisangiro nani. Kwa hiyo amepanda ndege, amepanda pipa, licha ya kwamba hali sio nzuri sana, kuja kuadhimisha jubilei. Tumpongeze. Ametutangazia na kutushirikisha sisi ndugu wanaparokia, marafiki na wote wenye mapenzi mema katika baraka ya jubilei. Chameta mtu Odemari, chameta manyo sana. Angeweza kupotezea aseme mimi niko mbali, watu hawanijui, hawanikumbuki. Huyu ameungana na Maria kumwambia Mungu, kwa kuwa Mungu mwenye nguvu amenifanyia makuu, jina lake ni takatifu. Enyi watu wa Maua na wote tulioalikwa kwa baragumu la padre wetu, tumrudishie tena Bwana sifa kwa kelele za shangwe. Kwa hiyo na wewe ukifikia jubile usipotezee, upige debe, upige tarumbeta kwamba kuna jubilei. Haya, tukaambiwa pili ni mwaka wa kuheshimiwa. Semeni kuheshimiwa. Basi wanasema heshima ni kitu cha bure, haiuzwi. Sasa mwaka Mlolo tuwashangilie. Kama ningeomba Padre Mawazo awaambie hapo apio mlolo iya kunukolole kole mwenye maana itushi. Ekapeni mlolo hiyo hii. Hebu pigeni mlolo tena. Kule Mashatu nasikia wanaongezeaga hapo kitu ai e. Sasa huku kwetu tulikuwa tunasema ai ai ai, mbona hiyo mmeshindwa hiyo nani wa kina mama? Ekapeni se mlolo hiyo hii. Pigeni mlolo hiyo hii kidogo, rudia. Hebu jaribu. Wametuheshimisha. Wamefanyaje? Wamefanyaje? Akina Kisaka wametuheshimisha, akina Malenga wametuheshimisha, wana Makandijishi tumeheshimishwa. Tulikula tena ya sanitari hapo, tukala hapo ya maji, na leo tumekula ya Odemari. Hebu pigeni tena vigelegele. Na wana Makunduchi, hebu mpigeni tena vigelegele. Wale walua wameona wivu, lakini wamesema mtatukoma, tuna mapadri mwaka huu, na wale wa Makunduchi mna mapadri wa kutosha. Kwa hiyo na wenyewe watatuheshimisha pia. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mwaka wa kufanya upatanisho. Semeni upatanisho. Sasa watu wanaopatana ni watu waliofanyaje? Waliofanyaje? Waliokosana, waliohitilafiana. Sasa ili aliwahusu tu hawa, na sisi tuko mwaka wa jubilei. Tuko mwaka wa nini? Tuwashosesha msiepo kijijini. Watu waliokorofishana wameisha huko kijijini. Sasa sikiliza, ujue karibu mchelewe, karibu mwaka wa jubilei ui. Mwaka wa jubilei maana yake lazima kupatana. Kwa hiyo watu waliokosana mpatane. Inasema hivi, mwaka wa jubilei siku ya 10 ya mwezi wa 7 ni siku ya upatanisho, Walawi 25 mwezi wa 9. Sasa ni hivi, mwezi wa 7 kwa Kiyahudi, wakati wa Yahudi mwaka unaanzia mwezi wa 4. Kwa hiyo ulikuwa wa 4, wa 5, wa 6. Yaani mwezi wa 4, mwezi wa 10 katika mwaka watu waliokosana. Tangu tumeanza jubilei ya mwaka huu, sasa ni mwezi wa ngapi? Wa 11. Bado mwezi mmoja tu mwaka huu unaisha. Je, unangoja nini kupatana? Umeambiwa kama ni mwaka wa jubilei faida yake ni kupatana. Hivyo mimi nina uhakika mapadri hawa na masista wanapitia katika mafungo ya kiroho, wameshapata upatanisho, na sisi tujibidishe. Namba 4 ni mwaka wa kutangaza uhuru na msamaha. Semeni uhuru na msamaha. Rudieni zaidi, kutangaza uhuru na msamaha. Ni neno la Mungu linaagiza hivi. Wenzetu hawa yamkini wamemkosea mmoja au watu kadha, kama Daudi alivyotambua madhaifu yake akaomba msamaha. Vivyo hivyo mjubileni wetu leo anatuomba msamaha kwa mapungufu yake katika kazi ya Bwana. Kwa nini anaomba msamaha? Ni takwa la mwaka wa jubilei, yaani kusameheana. Anaomba msamaha pia kwa sababu dhabihu zinazuia, kwa sababu dhambi zinazuia dhabihu kuwa na kibali machoni kwa Mungu. Mathayo 5:23 inasema, ukipeleka dhabihu yako altareni ukakumbuka kwamba umekosana na ndugu yako, iache ukapatane kwanza naye ndio uje utolee. Hivyo na yeye kama mtolea dhabihu, ina maana dhabihu zake kama ana dhambi na hapatani hazitapokelewa. Hivyo ni vizuri kupatana. Yeye pia anatuambia hivi, akiongozwa na takwa la mwaka wa jubilei kwenye Walawi 25:9 anatuambia anatamka msamaha wale ambao waliwahi kumkosea kwa namna tofauti tofauti. Kwa Kwa niaba ya waliowahi kumkosea tusemeni asante Padre kwa kutusamehe. Semeni asante Padre. Semeni kwa sauti kubwa, asante Padre. Haya, na yeye amewaomba msamaha. Kama kuna mtu yote, semeni tumekusamehe Padre. Ala hajakukosea kitu, lakini kwa kusema asante kwa kutusamehe, hiyo ni halali. Ni mwaka wa sikukuu ya ukumbusho. Semeni sikukuu ya ukumbusho. Sikukuu nzuri huwa inakumbukwa, si kweli? Kwa mfano sasa hivi kuulizwa sikukuu ing'ani mbeja yako hii yako mopia mawaso ambeja yako mopia mawaso kindo kilie na kija mopia mawaso ala nginenga nejewe bado. Pigeni makofi vigelegele. Sasa katika kukumbuka kitu cha kuliwa kinapita, cha kunywa kinapita, lakini tunatakiwa tukumbuke kwa kitu kingine. Hivi Odemari na Sister Fides walitoka wapi? Walitoka wapi? Maua hapa, yani ukija hapa uwanjani utawapata hapo. Walitoka katika familia nzuri. Familia nini? Kwa hiyo kumbukumbu yetu hiyo kwamba tukazae mapadre Odemari wengi na masista Fidesi we. Yaani tujue hilo, tukazae we. Tumesema mwaka huu hapa Maua tumeshakula kula hapo Jubilei. Tunawashukuru wazazi wakati huo wabe paki wakupo wabe ndechangamka kidogo wakati huo. Tuwapongeze wazazi hao ambao wametuletea baraka. Sasa nani leo katika wale ambao wamebarikiwa katika wito wa huduma wanaenda kutusaidia tupate mapadre Odemari wengi na sister? Hakuna. Moa wale robo mchotoke tunapoenda nani, hata tukiwa tunaendesha gari sioni hata mtu ananiomba lift amesema nimeshindwa kutembea naenda hapo Kilema. Hamna. Tukazane ili tupate Odemari wengi na masista. Imeeleweka? Kwa hamna watu wanatuomba lift wanaenda Kilema wanasema wanaenda kununua hata mtoto hospitali. Hakuna. Muongezeke. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mwaka wa kuwa wakarimu. Wakarimu kwa vipaji vyao. Nina uhakika kabisa tukimaliza ibada hii hapa tutaenda kula na kunywa na kufurahia mapaji mbalimbali. Tumpe Mungu sifa kwa ukarimu wa watu wetu. Wasingekuwa wakarimu wasingeweza kutualika. Ni mwaka wa kurejesha vilivyodhulumiwa na madeni, mikopo. Semeni madeni, mikopo. Sasa kama ulikuwa umemkopa Padre Salutari, sorry, Padre Odemari na sister, basi kama ungekuwa umemkopa, akikuangalia akikuonaona huna uwezo wa kukurudishia, anaweza akakwambia wai, nimekusamehe, nenda tu. Sasa lakini na kama wao wanakudai wewe sasa, kama wewe unawadai, lakini na uhakika hamna anayemdai padre au sister. Kuna anayemdai? Kuna anayewadai? Kama kuna wanayewadai, basi unaweza pia ukamwambia padre, nimekusamehe kwa ajili ya jubilei ya, lakini wao hawadai, isipokuwa nyie najua mnawadai. Hata kama sio moja kwa moja, hata yule anayelima ile shamba ambalo lilikuwa la Padre Odemari, huyo anatakiwa alipe masiro, lakini ukiongea naye vizuri anaweza akamwambia nimekusahau mdogo wangu. Kwa hiyo ukae naye vizuri ili akusamehe. Mwisho, mwaka wa jubilei ni wa kutenda mema na haki. Semeni mema na haki. Watu wengi wanapenda kuhimiza watu waishi kwa maelewano na amani. Amani au maelewano ni tunda la haki. Haki kwanza, amani inafuata. Wahenga wa Kichaga wanasemaje? Molaje mbaka monoko, molaje kiki? Yaani usile vitu vya dhuluma, usichukue vitu vya, mpe mtu haki yake, mrudishie haki yake ukimwahidi mshahara. Hakuna kitu Wachaga wanakiogopa kama mbaka. Semeni mbaka. Mbaka. Hii ndio matatizo yote yaliyoko kwenye Ya nini? Kwa sababu watu wanakula nini? Andu aija mpaka hata mtu akandwendie ukiwa wakandwendie shida. Tupende kutenda haki. Padri, muombe Mungu awajalie muendelee kuwatendea haki katika wale mliotumwa kwao. Kwa shangwela wetu tukienda kuhitimisha, wanatuomba tusali nao hivi: Zaburi ya 27 aya ya 4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mwisho, padri wetu na sista wanatualika wakisema, dumuni sana katika kuomba. Semeni kuomba. Mkikesha katika kuomba huku na shukurani, mkituombea na sisi pia, kwa Mungu atufungulie mlango wa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa, ili niudhihirishe kama inipasavyo kunena. Wakolosai 4 mstari wa 2 hadi ya 4. Wanatuomba tuwaombee udumifu katika utume wao, lakini zaidi katika wajibu wao wa kutangaza habari njema ya wokovu. Wanaendelea kusema kwamba wanasali sala hii: furahini daima, salini kila wakati na kuwa na shukurani katika kila hali.